Bondia Floyd Mayweather atapigana kwa mara ya kwanza nchini Uingereza mwezi ujao, lakini haitakuwa dhidi ya bondia Liam Harrison ambaye ni nguli wa ndondi na mateke, kwani bondia huyo amejiondoa saa 6 tu mara baada ya Mayweather kuthibitisha pambano hilo. Wawili hao walikuwa wamepangwa kukutana katika pambano la maonyesho na mnamo Februari 25 baada ya Mayweather kusambaza habari katika Instagram yake kwamba atakuwa London, akisema kwamba London Februari 25 ni rasmi, pambano langu la kwanza la maonyesho nchini Uingereza litakuwa katika uwanja A2. Tiketi zitaanza kuuzwa wiki ijayo, endelea kufuatilia, alisema Mayweather. Hata hivyo, Harrison kisha akatangaza kwamba atajiondoa katika pambano hilo saa chache baadaye kutokana na jeraha alilopata katika pambano hilo ambalo litakuwa ni moja mapambano bora zaidi katika historia ya ngumi kwa Mayweather kupigana huko nchini Uingereza. Aliandika Harrison, wengi wenu mtakuwa mmeona tangazo asubuhi ya leo kuhusu pambano langu dhidi ya Floyd Mayweather. Kwa kusikitika, goti langu aliruhusu. Majadiliano kuhusiana na pambano hilo yalianza siku chache zilizopita na timu ya Mayweather, na kikweli nilifikiri ningekuwa sawa katika pambano la ndondi, lakini nahitaji kufanya upasuaji katika goti langu. Daktari wangu wa upasuaji amekubali kwamba hili halitawezekana na nimevunjika moyo kabisa juu ya kutokuwepo kwa pambano hilo na Mayweather, alisema Harrison. Floyd Mayweather ambaye ni bondia mashuhuri ana umri wa miaka 46, hajapigwa katika pambano la kulipwa tangu 2017 alipotangaza kustaafu, lakini ameshiriki katika mapambano kadhaa ya maonyesho kama la Logan Paul, Deji pamoja na Mikuru Asakura katika miaka ya hivi karibuni. Pambano lake la mwisho katika miaka yake ya ndondi lililokuwa limefanyika 2017 alimchapa nyota wa MMA Conor McGregor na kuendeleza rekodi yake ya kupiga kwa kushinda mapambano 50 huku akishinda KO mapambano 27. Baada ya bondia huyo kujiondoa, Mayweather atatarajia kupata mbadala wa pambano lake lililopangwa kufanyika O2 Arena mwezi ujao. Kwa hiyo ndio hivyo, mwezi ujao Mayweather atapanda ulingoni huko nchini Uingereza, lakini atamtangaza mpinzani mwingine. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.